Uhali gani mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo. Uko nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Karibu ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa juu, habari kuu inasema mali kuwaponza wabunge, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema bajeti serikali ya mapinduzi Zanzibar leo kujikita kwenye afya, elimu. Pia kuna habari ikisema wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wapewa kazi nzito kampeni dhidi ya ukimwi. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa juu, habari iliyopewa kipaumbele inasema upigaji mabilioni serikalini waibuka, ni habari inayoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema wabunge wanaume sasa kupima virusi vya ukimwi, nayo ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ikisema hukumu ya Masepetu ya iva, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Na hapa kuna habari picha mpenzi mtazamaji ikimuonesha mlemavu akivuka barabara ya Kimweri katika eneo la Msasani jijini Dar es Salaam juzi, huku daladala ikionekana kumfuata kwa nyuma. Ni baadhi ya habari zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa juu, habari iliyopewa kipaumbele inasema wabunge wasiotaja mali zao kukiona cha moto, ni habari inayopatikana kwa kina katika ukurasa wa 5. Pia habari nyingine ikisema Ufaransa kuipatia Tanzania trilioni 1.3, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine ikisema samaki wazua balaa bungeni, ni baadhi ya habari zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, habari kuu inasema ufisadi mpya waibuka, unahusisha kampuni iliyopewa kazi ya kutoza stempu ya kielektronic. Wabunge wadai na kashfa kwenye nchi iliyofanya kazi, wahofia itachafua serikali. Ni habari iliyopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili, inapatikana kwa kina katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine ikisema kanisa la ajabu daa laibuka, viongozi wa dini wasema waanzilishwa na lengo la kuchafua madhehebu mengine. Pia habari nyingine ikisema waziri Mpina afanya upimaji samaki bungeni awakiwa. Na kuna habari hapa ya kusikitisha ikisema simanzi vilio miili ya vijana 10 wa JKT. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Na kuna habari picha hapa ikionyesha askari wakiwa wamebeba majeneza yenye miili ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kuagwa katika viwanja vya kambi ya jeshi ya 844 KJ Itende mkoani Mbeya jana. Ni baadhi ya habari zilizopamba ukurasa wa juu wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Raia Mwema, habari kuu inasema bajeti hupuuzwa, ni habari inaondoka kwa mfumo wa swali na inapatikana kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia habari nyingine ikisema Rais Magufuli atayafuta machozi haya, nayo ni habari inaondoka kwa mfumo wa swali inapatikana ukurasa wa 3. Pia kuna habari hapa ikisema TANAPA kumaliza migogoro ya ardhi. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Mwema. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu, habari kuu inasema wabunge wanusa ufisadi, ni kuhusu mradi wa stempu za kielektronic, kamati ya bajeti yaonya. Naibu spika aiagiza serikali kutoa taarifa bungeni leo. Pia habari nyingine ikisema wabunge waja juu samaki kupimwa urefu kantini kwao. Na habari nyingine ikisema neema kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema matumaini yaja kwa wagonjwa wa virusi vya ukimwi, ni habari iliyopamba ukurasa wa juu wa gazeti hili. Pia habari nyingine ikisema Ufaransa yatoa mkopo wa euro milioni 500 wa masharti nafuu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni baadhi ya habari zilizopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema bunge kuhoji zilipo fedha za miradi shilingi bilioni 755. Na habari nyingine ikisema Ufaransa yatoa mkopo wa shilingi wa trilioni 1.5 wenye masharti nafuu kwa serikali ya Tanzania. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian habari kuu inasema samaki wazua gumzo bungeni. Pia habari nyingine ikisema Dr. Ackson awataka wabunge kutangaza mali zao kwa wakati. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la The Guardian. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya michezo na burudani. Naanza na gazeti la Habari Leo kurasa wa michezo, habari kuu inasema Morocco kuibeba Afrika, ni habari iliyoandikwa kwa mfumo wa swali. Pia habari nyingine ikisema La Liga kuleta neema Tanzania, na habari nyingine ikisema Simba yatema ubingwa ligi ya vijana. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Ronaldo kuishushia hat-trick Morocco, nao ni habari iliyoandikwa katika mfumo wa swali, na habari nyingine yasema Manara Arusha Dongo Yanga. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Wahispania washusha neema TFF. Pia habari nyingine ikisema Wema kusomea hukumu Julai 16, na habari nyingine ikisema Yanga kuifungia kazi Gor Mahia. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Yanga kwa kutanisha Tarimba Nyika. Pia habari nyingine ikisema Saudi Arabia wanusurika ajali ya ndege Urusi. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa michezo, habari kuu inasema maandalizi yanawaangusha wa Afrika kombe la dunia, ni habari iliyopamba ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Raia Mwema. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Senegal yawafuta machozi wa Afrika, na pia kuna habari nyingine ikisema mambo manne yaliyojiri kombe la dunia. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikusihi uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema.